Hello, karibu endelee kujifunza, na katika somo hili tutaona namna ya kutumia hili neno where katika sentensi lakini bila kuuliza swali. Kwa wewe ambaye umefuatilia kwa makini somo la 101, 102, hili somo la 103 ambao ni lesson 103 halitakupa shida yoyote. Kwa hiyo hapa tunaendelea na lesson 103, matumizi ya neno where bila kuuliza swali. Tuangalie kwanza mfano wa kwanza ambao umetumia hili neno where katika kuuliza swali ili tukumbushe namna ambavyo hili neno hutumika katika kuuliza maswali, kisha tutaendelea kuona ni namna gani unaweza ukalitumia bila kuuliza swali na ukapata kitu cha kuboresha utumiaji wako wa Kiingereza, ikiwa na maana katika uzungumzaji, uandishi, lakini pia usomaji na usikilizaji, ili uweze kuelewa vyema mtu anaposema kitu fulani akiwa ametumia neno where bila kuuliza swali. Number 1. Where did you see them? Where did you see them? Inamaanisha uliwaona wapi? Where did you see them? Uliwaona wapi? Ambapo hapo ongeza kutengeneza maswali mengine tofauti tofauti, kwa mfano where do you live? Where do you want to go? Where will you go next week? Na vitu kama hivyo. Hapa tunatumia jibu hili ili tuoneshe namna ya kutumia neno where bila kuuliza swali. I'm sorry, I don't remember where I saw them. I'm sorry, I don't remember where I saw them. Tukienda hatua kwa hatua, I'm sorry inamaanisha samahani, pia inamaanisha ninasikitika. I don't remember, sikumbuki, where I saw them, wapi niliwaona. Sikumbuki wapi niliwaona. Samahani au ninasikitika, sikumbuki wapi niliwaona. Kwa hapa neno where imetumika kumaanisha wapi, lakini bila kuuliza swali. I'm sorry, I don't remember where I saw them. Inaweza kumaanisha ninasikitika, sikumbuki wapi niliwaona. Ingawa kwa Kiswahili hili neno where unaweza ukalihamisha kutoka kwenye wapi niliwaona kwenda kwenye niliwaona wapi. Kwa hata ukisema niliwaona wapi itakuwa na maana ile ile, na kwa Kiingereza sentence yako itakaa hivi hivi, where I saw them, wapi niliwaona au niliwaona wapi. Ambapo pia wakati mwingine mtu anaweza kusema niliwaona sehemu gani, niliwaona sehemu gani au sehemu gani niliwaona. Utatumia neno hili hili where, where I saw them, where I saw them, wapi niliwaona, sehemu gani niliwaona, eneo gani niliwaona. Hii inaweza kukufaa kwa maeneo hayo yote ya Kiswahili ambayo unaweza ukatumia wapi, sehemu gani au mahali gani. Tuende katika mfano wetu wa pili, example 2. Example 2, where, katika example 2 tuna where there is a will there is a way. Where there is a will there is a way. Lakini katika matamshi ya haraka hii hapa there is itakuwa there is, ambayo ndio sana hii. Kwa hiyo unaweza kusema where there is a will there is a way. Where there is a will there is a way, ambayo kwa Kiswahili inamaanisha penye nia pana njia. Where there is a will there is a way. Ambapo hapa where itamaanisha mahali ambapo au sehemu ambayo. Kwa hapa where there is a will ambayo inamaanisha penye nia, ni sana kusema mahali ambapo kuna nia au sehemu ambayo kuna nia, yote yatatumia neno hili hapa where, kama ambavyo nilikuwa nimesema katika mfano wa kwanza, sehemu ambayo, mahali ambapo, unaweza kutumia neno hili hapa where bila kuuliza swali. Number 3, help her please, she doesn't know where to go. Help her please, she doesn't know where to go. Ambapo tukienda hatua kwa hatua, help her please, msaidie tafadhali. She doesn't know, hajui, where to go, wapi pa kwenda. Help her please, she doesn't know where to go. Msaidie tafadhali, hajui wapi pa kwenda. Lakini pia unaweza kusema hajui aende wapi au hajui pa kwenda, hajui aende sehemu gani au hajui mahali pa kwenda. Vyote hivyo utatumia where to go. Kwa hiyo unaweza ukashika ile tafsiri ambayo itakupa upesi wa kukumbuka Hii hapa where to go vile inavyokaa katika Kiingereza na maana mbalimbali za Kiswahili unazoweza kuzipata, ila wewe unaweza ukatumia tafsiri mojawapo ya Kiswahili ambayo itakuwa nyepesi kwako kukumbuka ili kusaidia kurejea kwenye sentence hii ya Kiingereza. Tuende kwenye mfano ni example 4. That's my brother's house and that's where I live. That's my brother's house and that's where I live. Kwa hiyo hapa tunaona kama ambavyo ilikuwa tu katika lesson 101 somo la 101, lesson 102 somo la 102, tulikuwa tunaona kwamba unaweza kutumia neno that's na kuunganisha na lile neno lingine, ambapo tulianza na neno what, baadaye tukaja tukaona neno why. Kwa hiyo hapa tuna that's ambapo tunaunganisha na where na kwa that's where. That's where inamaanisha hapo ndipo, pale ndipo, kule ndiko, lakini ikiwa inamaanisha eneo au mahali fulani. Kwa hiyo that's where I live inamaanisha hapo ndipo ninaishi, pale ndipo ninaishi, au kule ndiko ninaishi. Itategemea sentence imekaaje. Tukienda hatua kwa hatua na hii sentence, that's my brother's house, that's my brother's house inamaanisha hiyo ni nyumba ya kaka yangu au ile ni nyumba ya kaka yangu. And that's where I live, na pale ndipo ninaishi. Kwa hiyo tukichukua sentence kwa pamoja tunapata that's my brother's house and that's where I live. Hiyo ni nyumba ya kaka yangu na pale ndipo ninaishi. Au ile ni nyumba ya kaka yangu na kule ndiko ninaishi. Itategemea na hiyo nyumba iko maeneo gani au iko sehemu gani ukilinganisha na mahali ambapo mazungumzo yanafanyika. Hiyo ni nyumba ya kaka yangu na pale ndipo ninaishi. Ile ni nyumba ya kaka yangu na kule ndiko ninaishi. Kwa hiyo hapa kitu cha kuzingatia ni that's where. Ni kitu kingine tofauti kidogo na hizi sentensi mbili ambazo tatu ambazo tumeziona huko mwanzo. Kwa that's where yote ukichukua kwa pamoja itakusaidia kuongelea pale ndipo, kule ndiko, sehemu ile ndipo. Kwa mfano unaweza kusema that's where I work, pale ndipo nafanya kazi. That's where I do business, kule ndiko nafanya biashara, pale ndipo nafanya biashara na kadhalika. Kwa hiyo unaweza ukachukua yote kwa pamoja ikakusaidia katika maeneo tofauti tofauti ya utumiaji wa Kiingereza. Namba 5, number 5. They said they were going somewhere, but none of us knew where. They said they were going somewhere, but none of us knew where. Hii neno somewhere inamaanisha mahali fulani. Kwa unaweza ukaichukua pia kama kitu kingine ambacho kinaunganisha na where. Somewhere unaweza ukaichukua pia kama kitu kingine ambacho kinakupa muunganiko wa where na neno lingine. Somewhere, mahali fulani au sehemu fulani. They said they were going somewhere. Walisema walikuwa wanaenda mahali fulani au walisema walikuwa wanaenda sehemu fulani. But none of us knew where. Ila hakuna hata mmoja wetu aliyejua wapi. But none of us knew where. Ila pia unaweza kusema lakini hakuna hata mmoja wetu aliyejua wapi. Tukichukua yote kwa pamoja, they said they were going somewhere but none of us knew where. Walisema walikuwa wanaenda mahali fulani ila hakuna hata mmoja wetu au hakuna yeyote kati yetu aliyejua wapi. Kuna kitu hapa nataka nikieleze pia. None of us inamaanisha hakuna hata mmoja wetu au hakuna yeyote kati yetu, hakuna yeyote miongoni mwetu, lakini kwa namna rahisi kabisa ni kwamba hakuna hata mmoja wetu, none of us. Pia unaweza kusema none of you, hakuna hata mmoja wenu. None of them, hakuna hata mmoja wao. Hii hapa none of us inakuwa ni kinyume cha all of us, all of us, sisi sote, all of us. Kinyume chake none of us, hakuna hata mmoja wetu. Na hii hapa none of us knew where, hakuna hata mmoja wetu aliyejua wapi, ikiwa na maana kwamba hakuna hata mmoja wetu aliyejua wapi walikokuwa wanaenda. Baada ya kuziona hizi sentensi zote kwa Kiingereza na Kiswahili, nizisome tena mwanzo mpaka mwisho kwa Kiingereza tu, kukupa fursa ya kuzisikiliza kwa Kiingereza tu na kupima ni kwa kiasi gani umeelewa vema kile ambacho kimefundishwa kupitia somo hili. Na endapo utaona kuna mahali hujapaelewa vizuri, basi lisikilize hili somo mara kadhaa ili uweze kuelewa vema Kila kitu ambacho kimefundishwa hapa na uweze kulitumia kwa usahihi, au utakapokuta ile neno where limetumika bila kuuliza swali, ikurahisishie kuelewa kile kilichomaanishwa katika sentensi husika. Number 1, where did you see them? I'm sorry, I don't remember where I saw them. Number 2, where there is a will, there's a way. Number 3, help her please. She doesn't know where to go. Number 4, that's my brother's house and that's where I live. Number 5, they said they were going somewhere but none of us knew where.
Ikiwa unahitaji kupata somo lingine lililo katika mfululizo wa masomo ya Kiingereza cha kuongea, utaenda YouTube sehemu ya kutafuta video, kisha utaandika kwa mfano somo la kwanza Kiingereza cha kuongea. Ikiwa unatafuta somo la kwanza, lakini kwa mfano kama unataka somo la 10, utaandika somo la 10 Kiingereza cha kuongea na kadhalika. Kwa utakuwa unabadilisha ile namba ya somo tu, lakini maneno yote unatumia hayo hayo ili kupata somo tofauti.